Hongera kwa ubingwa. Tuanze na hapo.
Bwana fresh kabisa.
Hongera.
Eh?
Hongera shabiki bingwa wewe.
Shabiki bingwa tu wa mahesabu ya mdomo, lakini kipointi kialama Simba anatakiwa apewe hongera.
Msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara unatamatika, Master Kodi, Young Africans mnatawazwa kuwa mabingwa wapya kwa mara ya 5 mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ulikuwa ni msimu wa namna gani haswa?
Yeah, of course ulikuwa msimu mzuri na msimu wenye ushindani wa hali ya juu. Ndio maana umeona tumeshinda game nyingi kwa mbinu ambazo za nje ya uwanja, sio kwa uwezo wa wachezaji. Ukiangalia hata leo kilichofanya tushinde leo ni kutoka eneo la uwanja. Ukikumbuka mechi ya Simba pia tutoka eneo la uwanja. Kwa hiyo ni msimu fulani ambao ulikuwa una mvutano mkubwa sana. Isingekuwa hii ujanja ujanja na usanii usanii, tulikuwa hatubebi ubingwa msimu huu.
Mngekuwa hambebi ubingwa msimu huu kwa maana mbinu za nje ya uwanja
Mbinu za nje ya uwanja kwa 100% ndizo ambazo zimesaidia sisi tukafika mpaka hapa. Na hata ukihesabu kialama, mimi nadhani watu ambao walideserve kupewa ubingwa msimu huu walikuwa ni Simba. Simba kwa sababu tukisema alama hizi ambazo ziko mpaka sasa hivi, jumlisha na zile alama tatu ambazo bodi ya ligi walikubali Simba kwamba wamenyimwa goli la halali ile tarehe 1 Zanzibar. Tukichukua zile tatu tukiziweka zinakuwa juu alama za Simba. Kwa hiyo Simba ndio alikuwa na deserve kuwa mabingwa msimu huu, sio sisi au yani imetokea tu hivyo, lakini kwa upande wangu naona kama tumechukua ubingwa wa dhuluma.
Young Africans kachukua ubingwa.
Wa dhuluma kwa sababu ukiangalia kwamba walikuwa na deserve ni Simba. Uangalie mechi nyingi sana Simba wamenyongwa. Mechi ya Simba na Azam wewe shahidi, mechi ya pale inaniliwe ya kule Mbande Simba amenyima penalty karibia mbili za halali. Katikati alikuwa nani Arajiga. Ya of course mechi ya Zanzibar ile Simba alima goli la halali nakumbuka.
Kwa hiyo leo huna furaha.
Sina furaha kwa sababu bingwa ambaye atakiwa atangazwe kihalali, ambaye amepambania pointi zake kiukweli ukweli, ameshindwa kutangazwa, katangazwa mtu mwingine ambaye amepatikana kiubingwa, lakini sio kivile ambavyo inatakiwa mpira uchezwe.
Master Kodi, timu yako leo imeshinda alama 3, imeondoka na alama 3 na magoli 3. Pacome Zouzoua ameondoka akiwa majeraha pale.
Tumpe pole, kaumia Pacome, kaumia sana, ni moja ya ajali kazini, kaumia sana. Kwa upande wangu nadhani ni atachukua muda mrefu kwa sababu ninaona kama jeraha ni kubwa sana. Tumpe pole, lakini tuzungumzie sana katika mpira, tusiangalie masuala ya injury. Injury ni sehemu ya mchezo, sasa sana ajali kazini, unaelewa. Kitu ambacho sijakipenda mechi ya leo ni ile kutoka katika eneo la nje ya uwanja, kitu ambacho bodi ya ligi kisha kataza kwa onyo kali, unaelewa, lakini watu wamekuja kurudia tena. Maana yake ni utovu wa nidhamu ambao umepitiliza, maana yake ni kwamba tunadharau bodi ya ligi, maana yake ni kwamba hatuheshimu hata mamlaka, unaelewa. Sio tu mamlaka peke yake, hata hii wizara ya michezo pia hatuiheshimu, kwa sababu mimi sijawahi kuona dunia mzima toka naanza kufuatilia hizi game, sijawahi kuona timu inatoka nje ya uwanja ambalo mpira unachezeka, yani nje kabisa eneo la uwanja, nyumba ya jirani, kwenda kufanyia dressing room. Ni nidhamu, ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu ambao umepitiliza. Umeonywa mara ya kwanza ukakataa, mara ya pili. Yaani mimi ningekuwa ni Simba, kiongozi wa Simba mimi au timu nyingine yoyote, ningewashauri wakate rufaa, kwa sababu hizi alama sio halali, unaelewa. Tuliona hata mwaka huu mwanzoni kwenye mashindano ya AFCON, unakumbuka? AFCON kuna wale Senegal walitoka nje ya uwanja wakapokonywa alama, bingwa akabidhiwa mtu mwingine. Kwa hiyo hata Simba pia wakisema wakati rufaa wafuatilie vizuri, kwanza wakashinda, kwa sababu kinachofanyika ni kuidharau mpira, kuidharau TFF na kuidharau wizara ya michezo kabisa.
Sio mara ya kwanza kwa Young Africans kufanya kitu kama hicho.
Sio mara ya kwanza, kwa sababu washaonywa sana sana sana. Maana tafsiri yake ni kwamba hawa wanafanya ndio mpira wa kwao, hawa ndio wanauongoza mpira wa Tanzania, hawa ndio ambao yani wakiamua jambo lao linafanyika, yani wanajiamlia. Kwa hiyo hili swala mimi naona kabisa beki likemewe, ili hata msimu unaokuja huu tuone kabisa bingwa wa halali kwamba yes, huyu bingwa amedeserve kuwa bingwa, akapambana vizuri, kasajili vizuri, amekuwa na wachezaji wale ambao wamepambana kupata hizi alama, lakini sio ubingwa wa usanii usanii na ujanja ujanja, hautaki kwenye mpira wetu.
Msimu ulikuwa na mambo mengi.
Yeah, of course msimu ulikuwa na mambo mengi sana sana sana. Mimi mwenyewe shahidi. Yaani wewe mwenyewe shahidi, tukiangalia hata game ya sisi nyingi sisi ambazo wacheza wenyeji, zile big game, zile tough game nyingi tumezipeleka Zanzibar. Wewe unaweza kujiuliza kwa sababu gani tumepeleka mechi Zanzibar. Hakuna sababu yote ya msingi, sema tu ni mipango ya nje ya uwanja ndio imetupelekea sisi tukacheza kule wapi? Zanzibar. Lakini hujawahi kusikia hata siku moja watu wa Zanzibar wakija kuchezea. Kwa sababu gani? Kwamba huko hakuna mashabiki wa Zanzibari.
au kwa hakuna mashabiki wa KMKM au hakuna mashabiki wa timu za kule. Ni kuna vitu ambavyo vinafichwa hapa katikati. Kwa hiyo mimi nadhani ifike hatua kuwe na limit, kuwe na utaratibu maalum kwamba kinachotakiwa hapa inabidi 1 2 3 zifuate. Mtu akikiuka hapo apokonywa alama hii kidogo itakuwa itazuia hizi uvunjifu wa utovu wa nidhamu.
Wewe kama shabiki wa Yanga umezungumza kwamba mmevunja sheria, mmevuka kabisa mkaenda kubadilisha, nyinyi wenyewe mnajiita jumba la dhahabu. Kama wewe ndio ungekuwa mamlaka za soka, ungetoza faini gani kwa klabu yako?
Of course swali zuri, mimi ningekuwa ndo naongoza huu mpira. Adhabu ya kwanza kubwa ambayo itakayofanyike pale ni kupokonywa alama tatu. Kabla ya vitu vingine, kwanza ni kupokonywa alama tatu. Kwa Young Africa anapewa yule ambaye alikuwa anacheza naye. Unaelewa, anapewa yule ambaye alikuwa anacheza naye ambaye ni JKT, au ile ya mwanzo anapewa klabu ya Simba. Kwa sababu hakuna dunia mzima, mimi nakwambia ukweli, fuatilia kote, piga ua garagaza. Yaani sijawahi kuona, sio Ulaya, sio Afrika, sio Asia, sio bara lolote. Hujawahi kuona swala kama hilo, mtu unatoka eneo la nje ya uwanja unaenda kubadilisha nguo mbali kabisa, alafu unasema kwamba eti unajimwambafai na kujisifia kwamba hawana la kutufanya. Kwa hiyo inafika hatua watu wengi sana wanaamini kwamba hii ligi inaendeshwa na watu wa Yanga, hii ligi inaendeshwa na watu ambao sisi ambao tunajiamulia kufanya vitu vyetu. Mimi nakwambia ukweli, zile swali lingefanyika na timu nyingine yoyote kutoka nje ya eneo la uwanja, lazima wangepata adhabu kali, aidha kupokonywa alama au adhabu kali sasa ingeweza kujirudia. Lakini Yanga wanarudia, wanarudia, wanarudia. Mimi nadhani hata ile fedha ile hata sijui kama wanakatwa ile. Kwa sababu hata fedha ingekuwa wanakatwa, wasingekuwa wanarudia makosa yale yale ya kila siku. Hebu niambie Mwanaisha, mara ya kwanza walifanya hivyo. Walisema si fani milioni 30 ile, umeelewa? Ikaisha. Sasa hivi tena mimi nimesema juzi.
Si mtachanga.
Kuchanga ndio nini? Hichi sio kuchanga. Yaani fedha kila mtu anazo. Fedha kila mtu, Azam ana fedha nyingi lakini hajawahi kutoka nje ya uwanja. Simba wana fedha nyingi na ndio timu bora kwa niaba ya nini si michezo taifa. Timu bora ni Simba, unaelewa? Simba wao wanacheza mara nyingi mashindano ya kimataifa kushinda hata sisi. Lakini sijawahi kuona wakileta hiyo jeuri ya kutoka nje ya eneo la uwanja kwenda kufanya dressing room sehemu tofauti na ambapo uwanja upo. Kwa hiyo adhabu ambayo itakuwa imefaa pale ili kuweza kukomesha hili swala lisijirudie ni kupolwa alama tatu, anakabidhiwa yule ambaye tunacheza naye, alafu baada ya hapo ndio hizi adhabu zingine, na sio milioni 30 tena, hata milioni 5, milioni 500 ili kuweza kumaliza kabisa hili swala.
Kwa wapokwe alama 3 na milioni 500.
Yeah, of course, alama 5 and then milioni 500. Baada ya hapo mimi naamini haiwezi kujirudia. Haiwezi kujirudia kwa sababu kitu ambacho kinatetewa kikubwa kabisa tunapoenda kucheza mpira ni zile alama tatu. Kwa hiyo unapoenda kucheza mpira, kama zile alama tatu umezipata kiujanja ujanja, inatakiwa zile alama tatu upokwe. Baada ya hapo wewe utakuwa unajiuliza, da, kweli hii swala sio zuri, inatakiwa kujirudia. Lakini kama unachekewa chekewa tu, faini yenyewe utozi kwa maana unaachiwa achiwa, unakuwa ndio mtu wa kwanza kuongoza, mwisho wa siku wao watakuwa wanarudia hili mara kwa mara, yani unaelewa. Hata ligi ikianza tena watafanya tena, watafanya tena, watafanya tena. Ina maana hata timu zingine zitakuwa zinaangalia, da, mbona Yanga anatoka nje ya uwanja alafu hawafanyi kitu, na sisi tujaribu. Kwa hiyo ligi inakuwa inaporomoka, mpira wetu unashuka na nidhamu inakuwa inapungua.
Kwa hiyo kiufupi, kama shabiki wa Yanga unasema Yanga iko juu ya mamlaka.
Yanga iko juu, yaani Yanga ndio inaongoza, Yanga ndio mamlaka, ndio inaongoza mpira wetu kwa lugha nyepesi.
Shukrani sana.
Asante sana.